Jambo mpenzi mtazamaji, natumai popote ulipo ubuheri wa afya. Karibu ndani ya EGTM TV. Jina langu ni Philip Juma na leo ndani ya studio niko na mgeni ambaye atatusimulia mengi kuhusu safari yake ya imani, na pia ukumbuke unatazama EGTM TV na hapa kipindi kikiwa ni Tunda la Imani. Pengine naweza karibisha mgeni wetu na aweze kutueleza majina yake na anakaa wapi, anashiriki wapi na kwa nini aliamua kushiriki huko. Karibu mgeni wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina mimi ni Margaret Lwaza. Nimeshiriki Edeni kuanzia 2016 mpaka wa leo. Naonanga uzima wangu inatoshana na Edeni. Na naendelea na Edeni vizuri. Mimi naishi Kongo.
Asante sana Mama Margaret kwa kuchukua hatua ya kuja ndani ya studio zetu kwa sababu ya maswali mawili ama mahojiano kwa mawili ama ya tatu hivi ambayo tungependa kuuliza. Na umesema kwamba umekaa Eden kwa miaka ama uliingia Eden mwaka wa 2016. Pengine kukaa kwako Eden kuanzia hizo miaka hadi siku ya leo, pengine unaweza tueleza ni kipi haswa kimekufanya wewe kukaa Eden?
Mimi kukaa Edeni naona kuna uponyaji. Kuna uponyaji Edeni. Hata watu wenye mko nje mnafaa muingie Edeni. Mshiriki Edeni muone matunda yenye mimi naona Edeni.
Kidogo ni nini haswa kilikupeleka kujiunga na Eden, na kabla pia ukuje Eden, ulikuwa upande gani? Na unajua kuna wengi wanasema kwamba mi naweza jiunga huku, naweza enda huku. Nini haswa kilikuvutia ukakuja kushiriki katika kanisa la Edeni?
Mimi nilikuwa naishi huko Deliverance. Sasa nilisikia nikiwa kwa nyumba na pia akiimba, akihubiri. Hata watoto niliwaambia mimi sikai, naenda kuona huyo mhubiri. Naona anahubiri vizuri sana. Tena anaimba vizuri sana. Na nilikuwa nauza nduma. Hata nduma nilikuja nazo pale mpaka kanisa vile iliisha, na ilikuwa siku ya Ijumaa. Niliwafuata mpaka kanisani. Tukakesha wote.
So kumaanisha kujiunga kwako na Eden ilitokana na ili tuseme ilikuwa crusade. Yaani wimbo ndio ulikuvutia, kutokana kwa wimbo ndio ndiposa sasa ukasema wacha niende nikajiunge na hili kanisa. Yaani ulijiunga kutokana na wimbo ama kulikuwa na kitu kingine tofauti kando na ule wimbo ambao ulisikia?
Nilisikia wimbo na mahubiri.
Sasa hivyo ndivyo ukajipata umejiunga na kanisa la Edeni. Na kabla ujiunge nao, pengine ulikuwa umewahi msikiza au mtumishi wa Mungu ambao unasema wakati ambapo wa mahubiri ndio ukajiunga nao, ulikuwa umewahi msikia ama ilikuwa siku ya kwanza?
Kwa siku zangu zote sijawahi ona mhubiri kama huyo, hata tena anahubiri na anaimba. Na tena hata hachoki.
Saa kutokana na kujiunga kwako na Edeni kuanzia huo muda, huo mwaka wa 2016 hadi wa sasa, kuna jambo lolote ambalo pengine umeona kanisa lenyewe ama mtumishi wa Mungu amekusaidia ama amesaidia watu wengine?
Mimi mwenyewe nilikuwa kwa nyumba nikaenda soko. Lakini nilikuwa nasikia kama mimi ni mgonjwa. Vile nilienda soko nikanunua mabesheni. Lakini sasa masaa ya kurudi ndio niliona sasa kama ugonjwa inazidi juu. Nilikuwa natembea nilikuwa najikonga tu hata kwa pikipiki.
Ulikuwa mwaka gani haswa ndio ugonjwa ambao unaeleza huo, juu umesema umekaa Edeni hizo miaka zote, so sijui ugonjwa ulikuanzia miaka zipi ama mwaka upi?
Hiyo ugonjwa ndio ilikuwa imenianza, sikukuwa nimekaa nayo sana.
Ilianza mwaka gani?
Presha ilianza kitambo lakini iliisha vile niliingia Edeni. Iliisha kabisa, hata dawa simezangi. Lakini vile niligonjeka, waliniambia ilikuwa presha na pneumonia.
Au baada ya kwenda kwenye vipimo vya daktari wakakwambia kwamba ni pressure na sukari ama sasa imani yako ikakuwa kwa Edeni ukijua kwamba unaweza pona. So kutokana hapo hivyo.
Mimi hata kama nilipona, mnanisikia, mnaniona, mimi niligonjeka, nilikufa. Yaani hata nikionanga na pia naonanga ndio Yesu. Juu mahali alinitoa hata mwenyewe sielewangi. Lakini saa hii mimi niko mzima, naweza kula. Kufika mahali nilipofuka macho, nikawa kipofu. Nilikuwa nashikwa hata mkono. Nikienda mahali popote nashikwa mkono. Hata wakinikalisha kwa pikipiki, nikishuka wanishike mkono. Juu nitaanguka, sioni.
Kidogo umesema kwamba ulipofuka macho huku naona. Ilikujaje ukaanza kuona sasa? Kwa sababu unajua watu husema ya kwamba mtu ambaye amepofuka hawezi akaona na hivyo ndivyo atabaki. Lakini sasa sijui kama ulipofuka na naona saizi unaniona, ilikuja ikafanyika aje ndio ukaanza kuona?
Ni maombi tu kwa huyo nabii ndiye aliniombea na nikapona, nikapona mwili, nikapona macho. Saa hii naona, saa hii mimi nilitoka kwa kitanda, siko kwa kitanda ati ni mgonjwa.
Na huu ugonjwa ulikupeleka, yani ulikukaza kwa muda upi?
Ugonjwa hata vile ilianza kabisa sana sijui. Hata vile watoto walinipeleka Kenyatta, wakanipeleka Mbagathi, wakanipeleka St. Mary's, lakini nilitibiwa Uwema.
Na vipimo vyote ambavyo vilipimwa pale vilikuwa vinaonyesha nini?
Kupima hata vipimo vyenye walipima kama kichwa, havikuonyesha kitu. Sijui kama vilionyesha juu hatukupewa.
Kwa maana wewe mwenyewe huku unajua kama umepelekwa hospitalini, so haukuwa unafahamu pia.
Sijui kitu yoyote kuhusu hospitali, hakuna kitu sijui.
Na jinsi ulivyoletwa kukutana na mtumishi wa Mungu, ulijua ya kwamba uko kanisani ama ulijiona tu umefika?
Hata sikujua, hata sikuona. Mimi nilikuwa nimekufa.
Ulijuaje umekufa na uko hai?
Mimi nilikuwa nimekufa juu sikuona. Juu nasikianga tu nikielezwa kulikuwa hivi, kulikuwa hivi. Ndio sababu hata naongea hivyo.
Oh, so hapo ulikuwa unaelezwa, so mwenyewe huku unajua kwamba uko mahali fulani, but nilisikia kwenye video fulani ambayo ulikuwa unatoa ushuhuda ukisema kwamba ulikuwa umeona sijui kitu, so ukaangalia nyuma, kitu ikakwambia unaenda wapi, unaachana na watoto. Pengine unaweza tufafanulia hapo hivyo.
Hapo nilikuwa mbio. Naona kama ndio nilikuwa nakufa. Kuna mlima iko na iko na utelezi, iko kama mtu anamwaganga maji. Sasa vile nilikuwa nakimbia hiyo mlima, nilikimbia nikamaliza. Sasa tukafika kwa kiwanja. Kuna mama mwenye nilijua Tulikuwa tunakimbia na yeye.
Sasa hapo unaona vile kuko. Hiyo ni kama roho yako inaonyesha ama akili?
Ilikuwa tu roho, si akili. Sasa vile alifika kwa mlango, yeye alifunguliwa mlango akapita. Akaenda. Na mimi vile nilifika kwa hiyo mlango, niliona mtu, yani niliona tu picha ya nabii na hiyo nguo ya taka na white. Akaniambia angalia nyuma. Nikapinduka kuangalia nyuma. Nikaona watoto wangu kweli wanalia, wanalia. Hiyo sasa niliona tu kweli wanalia.
Uko na watoto wadogo?
Si wadogo sana.
Wakilia.
Walikuwa wanalia kabisa. Lakini hakuna kitu yoyote yenye nilijua, hakuna.
Baadaye?
Sasa baadaye yeye ndiye alinipindua vile aliniambia angalia nyuma. Vile niliangalia nyuma, nikaona watoto wanalia, akaniambia rudi nyuma mbio.
Sasa hiyo ulikuwa umeona picha ya nabii kwenye mahali penye ulikuwa sasa. Wakati ambapo sasa ni kama roho ilikuwa inataka kutoka. So ukaona picha ya nabii akikwambia rudi nyuma. Na yule ambaye aliingia, ni nani alimuingiza? Mlango ulifunguka tu bila mtu kumfungulia ama?
Vile alifika hapo kwa mlango niliona hiyo mlango ikafunguka. Sikuona hapo mtu. Lakini vile alipita akienda na mlango ikarudi ikafunguka.
So baada ya mlango kujifunga ndio ukamwona nabii.
Vile nilifika pale niliona nabii akifunga hiyo mlango. Nisipi?
Sasa kumaanisha mlikuwa katika imani moja na yeye ndiposa akakurudisha uhai, ama unajaribu kusema kivipi?
Yaani vile mimi naonanga kama nabii si mwanadamu. Yesu alikujia pale. Juu kama mimi nilipona si mwanadamu. Si mwanadamu.
Ni mtu lakini si mwanadamu. So unaweza chukulia yeye kama nani sasa? So
Yesu. Yesu.
Yaani alikutoa mahali penye huku unaamini unaweza toka.
Kama si nabii singetoka. Nilikuwa nimeenda.
Pengine tunaweza weka hiyo kanda ambayo mama anayezungumza, Mama Margaret, kuonyesha kwamba jinsi alivyokuwa kipofu na jinsi alipoombewa kwa madhabahu, kwa sababu tukiona pale alikuwa anatembea, alikuwa ameshikiliwa, hakuwa anaweza kutembea, lakini maji alikuwa mara ya kwanza kwanza alikuwa tu vizuri, lakini upofu ukaja tu bila kujua. Lakini anashukuru mtumishi wa Mungu baada ya kumwombea. Tazama hii video yake ambayo anafanya nini? Ambayo anaombewa na anatembea na wamama ambao wamemshika mkono, wamemzingira. Hapo ndipo aliponea na sasa hivi yuko nasi ndani ya studio. Tazama video yenyewe.
Huwezi jua. Shikilia ya ataanguka hapa. Mbweka hapa. Mungu amekutoa mbali. Umesikia? Unajua oni mtu akifufuka kwa wafu anapoteza kuona na kuongea, lakini hamjawahi jua.
Bishop Ruto.
Hebu simama sasa. Asubiri. Asketi sasa. Asimama tena. Nimeona Unashikwa na watu wengi. Hiyo siku ingine apelekea Pastor Bishop Ruto hayo maji. Patia Bishop Ruto. Ndio niletee Bible hapo, Biblia iko kule, ndio ulete. Mnashangilia mwingine wakati anapona. Tembea tu hapa, tembea hapa tu. Nakupa hiyo nafasi tu. Ulitoka mbali. Ungekuwa mahali pabaya. Tembea mama, tembea tu kwa hii kanisa. Nataka kwenda mpaka huko nyuma. Enda mpaka huko nyuma. Enda huko nyuma. Baba mtie nguvu. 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 Makofi kwa Yesu. Waombezi, inueni mikono mkamwombee, na waimbaji endeleeni kuimba. Makofi kwa Yesu. Chao. Chao, pona, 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 pona.
Na pia kuna hii ambayo alikuwa anatoa ushuhuda ambao pia kidogo anatueleza hapa, ni baadhi ya ushuhuda ambayo alikuwa ametoa, akionyesha kwamba alikuwa ameenda, lakini kuna sauti ilimwambia kwamba geuka nyuma, watoto wanalia, so unaachia nani watoto? Ukitazama hiyo video basi utajua anachokisimulia hapa ni cha ukweli.
Kitu ya kwanza vile nilikuwa mgonjwa hata sikujua kitu yoyote. Hata mahospitali zenye nilitembea sikujua. Lakini vile nilikuwa nimetoka mbio, mbio naenda.
Volume kidogo, volume hapa kwa
Nilikuwa nafuata mtu kama Mama Jessica. Vile nilifika kwa mlango niingie, nilipinduliwa mbio. Nikaambiwa angalia huku nyuma, watoto wako wanalia. Ni kweli vile niliangalia nyuma niliona watoto wangu wanalia. Na kuanzia hizo masiku niliombewa. Mimi niko mzima kabisa kabisa.
Ngoja kidogo, uliangalia nyuma wapi? Yaani aje?
Nyuma, nyuma hivi.
Hata hujui? Yaani hata hujui ulikuwa wapi? Uko unafuata mtu.
Sasa kama Mama Jessica lakini aliingia na mimi kufika pale na pia nilikuona.
Uliniona?
Sasa vile nilikuona uliniambia angalia nyuma watoto wako wako wapi? Wanalia. Sasa
Hebu shika vizuri, shika tu kitu vizuri.
vile niliangalia nyuma kweli nikapata watoto wangu wanalia. Sasa uliniambia rudi nyuma mbio. Na nikarudi nyuma mbio na mimi ndio huyu.
So ni mimi ndio nilirudisha hiyo imani yake tu. Mungu akubariki. Nataka nizidi kuwaona. Hamjafanya makosa kujoin Eden.
Mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri wa kanisa la Eden Gospel Trumpet Ministry anakualika kwa ibada ya uponyaji na ukombozi itakayofanyika Kawangware Gatina katika kanisa la Eden Gospel Trumpet Ministry kuanzia saa 2 za asubuhi. Wagonjwa na watu wenye mahitaji mbalimbali wataombewa. Njoo kwa imani na Mungu atatenda. Kwa mengi zaidi wasiliana nasi kwa nambari ya simu 0725 78 39 02. Karibu. Basi Mama Margaret, kwa yule mtazamaji unaweza mwambia nini?
Kitu yenye naweza ambia mtazamaji, kitu ya kwanza, asiwe na mdomo sana ya kuelekeza kwa mhubiri wake.
Wafunge mdomo. Kama sina mhubiri wako, huwezi pita kwa hiyo mlango. Kitu ya pili, nataka waingie Eden, washiriki Eden, wawe vile mimi niko saa hii, nilipona.
Na pengine nikikuuliza swali, baada ya kupona kuna kitu ambacho uliweza kufanyia nabii ama ilikuwaje? Kwa sababu unajua kupona, unajua wanasema, huwa wanasema ukienda kwa daktari lazima uwe na imani ya kwamba huyu daktari ataniponya. Lakini kuna yule ambaye anasema hata nikienda sitapona. So wewe ulikuwa unajua tu utapona ama unaenda tu? Kwa sababu unajua huku unajua uko hapa, lakini sasa imani yako sijui iliunganika aje hapo hivyo ndipo ukafika.
Sikukuwa na, hata sikukuwa najielewa. Lakini imani iliniambia utapona.
So kumaanisha imani yako ndio ilikuponya. Sasa tunda ambalo ulipata kwa imani yako ni ule uponyaji.
Uponyaji.
Ehe. Na watu ambao walikuwa pale pengine kwa plot ama mahali ambapo unaishi walisema aje? Unajua lazima ukiwa mahali lazima ukuwe na rafiki, kuna majirani, na majirani haswa hupenda kutembelea wajue jirani yangu yukaje, ama yule mzee wa nyumba kumi anaweza kutembelea pale aseme, "Hey, huyu mtu fulani alikuwa hivi na hivi na hivi na hivi." So sijui baada ya kuombewa kuna mtu ambaye alikuja kukutembelea akakuona kama kuna utofauti na akasema aje hasa?
Kuna watu walikuja wengi sana. Nawaambia na niliwaambia waangalie Eden kwa TV, wasikize Eden na waingie Eden. Uponyaji.
Kwani hawakushangaa kuona kwamba umeanza kuona?
Nakwambia walishangaa, hata mtu anakuja karibu, alikuwa anakuja karibu sana, yani aone kama yani naona ama sioni, yani hawaamini. Nikamwambia hapana, mimi naona. Naona. Nikienda mahali naona. Sio tena mimi niko kipofu. Kwa imani.
Okay. Mpenzi mtazamaji, basi huyo amekuwa Mama Margaret Luhazo, bila shaka amekuwa Mama Margaret Luhazo ambaye anatupea historia yake kuhusu jinsi alivyojiunga na Edeni na jinsi Mungu amemsaidia kupitia kwa mtumishi wake Nabii Kennedy Asheri. Mama Mary, Mama Maggie anasema kwamba alikuwa kipofu, alikuwa amepoteza fahamu na ni kama ilikuwa siku yake ya mwisho baada ya kutembea hospitali zote hapa nchini ama hapa Nairobi, wakaenda pale. Unasema ulitembea wapi?
Walinipeleka Kenyatta,
Walikupeleka Kenyatta.
wakanipeleka Mbagathi, wakanipeleka St. Mary's. Na wale madaktari walikuwa wananikataa, mtu mwenye amekufa mnatuletea tufanyie nini?
So kumaanisha madaktari pia walikuwa wanasema already ushaaga.
Lakini sasa nilienda Wema, nilikuja hapa ndio nikapewa ruhusa kupelekwa Neema Wema.
Ni Mama Margaret ambaye anatueleza yale yaliyomsibu wakati ambapo alikuwa mgonjwa, ambapo alitembea Kenyatta, Mbagathi na mara ya mwisho saa akafika pale Wema, ambapo kila daktari alikuwa anasema kwamba yeye ashaaga, lakini kwa miujiza wa Mungu alikuja akakutana na mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri ambaye aliweza kumwombea na bila shaka akarudisha fahamu zake na pia akarudisha kuona, kwa sababu macho hayakuwa yanaona, alikuwa haoni, lakini baadaye baada ya kuombewa akarudi akawa sawa. Kwa hivyo pengine wewe kama uko pale nyumbani na uko na tatizo kama hilo, Tunasema imani yako ndiyo itakayokufanya utimize kile kitu ambacho unakihitaji. Jinsi vile Mama Maggie ambaye amekuwa na imani yake na mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri ambaye amemuongoza na akaweza kumrudishia uhai wake kupitia kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Pengine Mama Margaret, ni jambo lipi la mwisho ambalo unaweza eleza mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi, pengine pia kuna vile anapitia mle ndani, pengine ako na shida na anataka shida hiyo imuondokee, unaweza mwambia nini?
Mimi naambia mtazamaji, tuko na TV, uangalie TV, ufike kanisani na pia kusaidie. Hiyo ndio niko tu nayo.
Unajua, ndio kuna wale ambao wanaweza sema tunaweza kuja kanisani. Tunakuja kanisani nabii atusaidie. Lakini je, kama hana imani?
Hana imani, kama hana imani hataweza. Inafaa ujivalishe imani kubwa. Maombi yote uombe. Hata kama uko kwa kitanda omba. Ndio imani ianze kufanya kazi. Kama hauna imani, sioni. Kuwa na imani na usimame imara.
Pengine unajua wanaweza dhani pengine ni wewe peke yako ambaye umepitia changamoto hizi. Katika kukaa kwako hapa Edeni, umeona wengi wakipona ama ni wewe peke yako ndio uko katika hii orodha ambayo ya watu ambao wamepona?
Ni wengi sana wenye nimeona, hata watoto. Nimeona watu wengi sana. Huyu ni Yesu.
Yaani unamfananisha na Yesu lakini mwanadamu.
Haki kabisa kabisa, si mwanadamu.
Si mwanadamu. Huyu ni Yesu. Unajua watu husema kwamba Yesu haonekani.
Awa. Sasa
Yesu ni kama ni roho. Yesu ni roho. So unawezaje muona Yesu?
kama alinifungia mlango nisipite, sasa nimuite nani? Si ni Yesu?
Kwa sababu si wanasema kwamba Yesu hawezi akaonekana. Juu akionekana hata ni kama mtu kunaweza chomeka, huwezi ukamuona kwa sababu mwanga wake. Wakumbuka wakati ambapo walikuwa naomba na wanafunzi wake, mwanga uliotokea. So Yesu ukimuona, si ni kama sasa macho yako yatakuwa eh? Ni kama utakuwa umemulikiwa sana, mwanga utakuwa mwingi. Juu anasema Yesu mwenyewe ni roho na huwezi ukamuona. So kumaanisha pengine roho ya Yesu ndipo ndani mwake, ama unamaanisha nini?
Nguvu zote zenye anatumia kuomba, vitu zenye anafanyia kwa kiroho, Yesu ndiye anamsupport.
Okay. Saa mpenzi mtazamaji, natumai tunafika kikomo cha kipindi hiki cha Tunda la Imani. Huyo amekuwa Mama Margaret Luhazo ambaye alikuwa amegonjeka, lakini baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri aliweza kumrudishia uhai wake. Katika simulizi zake anatuambia kwamba alikuwa ameaga. Yaani anasema aliona mlango, walikuwa wawili, mmoja akaingia, yeye alikuwa katika foleni, kukaribia kuingia akaona mtu, mlango ulifungwa, akaona mtu. Mtu huyu alikuwa ni nani? Ni Nabii Asheri. Japo mimi sikuwa hapo, lakini ni sauti ya kutoka kwake ninamweleza hivyo. Nilimweleza kwamba nini? Tazama nyuma, watoto wanalia. Kumaanisha baada ya hapo ndiposa akajipata yuko kanisani akiombewa, akarudishiwa fahamu. Je, uko miongoni mwa wale ambao wako katika hii hali ambapo magonjwa ambayo yamekushinda ama yameshindwa daktari yanakusumbua bado? Basi ambapo kutana na mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri na ataweza kukusaidia. Basi ndani ya studio nimekuwa wako Philip Juma. Tukutane masaa mengine ama siku nyingine wakati kama huu, na uzidi kutazama EGTM TV, makao ya matumaini kwa taifa.
Mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri wa kanisa la Eden Gospel Trumpet Ministry anakualika kwa ibada ya uponyaji na ukombozi itakayofanyika Kawangware Gatina katika kanisa la Eden Gospel Trumpet Ministry kuanzia saa 2 za asubuhi. Wagonjwa na watu wenye mahitaji mbalimbali wataombewa. Njoo kwa imani na Mungu atatenda. Kwa mengi zaidi, wasiliana nasi kwa nambari ya simu 0725 78 39 02. Karibu.